Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, unaweza kuwaita Return of Champion. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kuweza kufanya au babe wao, ukiweza kushuhudia kwa michezo 7 mfululizo wakiweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiweza kudraw mchezo mmoja na kuweza kushinda michezo 6 ambayo tayari wameshaweza kucheza ndani ya ligi kuu Tanzania bara wakiwa na magoli yao 8 mpaka sasa hivi, huku scoreboard pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara alama 19 wakiwa nafasi ya kwanza. Pia umeweza kushuhudia maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga msimu huu, mambo yameendelea kuweza kuwa mazuri kweli kweli chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Nasbi Nabi ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ndani ya kikosi chake cha klabu ya Yanga. Kumbuka tarehe 11 pale dimba la Benjamin William Mkapa atakwenda kushuhudia nani ana kikosi bora kati ya kocha Nabi pamoja na Pablo Franco. Utaweza kushuhudia nani ni mbora huku Misri, huku kutoka Tunisia, huku unashuhudia kutoka Uhispania nani atakuwa ni kinara. Sasa unafahamu kuhusiana na dirisha dogo la usajili linakuja sasa hivi karibuni kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo Yanga wameingia sokoni na tayari unaambiwa kwamba sasa hivi wanasubiri swala la muda tu kuweza kukamilisha swala hili ambalo na kusogezea hapo sasa hivi kuhusiana na huyu kijana kutoka DC Motema Pembe. Unaambiwa kwamba klabu ya Yanga wamemalizana tayari na mshambuliaji hatari kweli kweli, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19, amezaliwa Machi 13 mwaka 2002, uraia wake ni DRC ya Congo. Usishangae kwa sababu Yanga na Congo kuna jambo lao msimu huu. Usishangae mtu akitoka Congo, jua kwamba wanaleta chuma. Unaona bana, nafasi yake anacheza mshambuliaji wa kati, wakati mwingine anaweza kutokea pembeni kule ambako alikotokea anatokeaga wakati mwingine Yacouba Songne. Unaambiwa kwamba kijana huyu amekuja ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Nafahamu kwamba nafasi ambayo huyu kijana anatakiwa aende akacheze hapa, nazungumzia Karim Kimvuidi mwenye miaka 26 anakuja Yanga kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya Yacouba Songne. Yacouba Songne unafahamu kwamba msimu huu atakosekana kwa sababu ya majeraha ambayo aliweza kuyapata na kuweza kupelekwa kule nchini Tunisia na akaweza kufanyiwa operation ya goti lake, na sasa hivi anaendelea vizuri, japokuwa atachukua muda mrefu kuweza kurejea ndani ya uwanja. Kwa hiyo ili kusiwepo na mapengo ya wachezaji ambao kama hawa mahiri, basi Yanga imeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 360 kuweza kupata saini ya kijana huyu hatari kweli kweli. Usishangae kwa sababu hata wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiweza kutaka saini ya Karimu Kimvuidi, lakini unaambiwa GSM kupitia Engineer S ambaye anasimamia swala ya kiusajili ameweza kulikamilisha hili jambo mapema, na dirisha dogo sio swala la kwanza sijui kutafuta makaratasi kumuita na nini, ni swala la kumpa tiketi aweze kutua ndani ya viunga vya Jangwani.
Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili huu utakuja kuleta matokeo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga?